Ya, mnaweza keti. Mnaweza keti.
Mtu anaikala nthi
Na wasalimu wote, hamjambo?
nikumugethie inyuonthe.
Sasa nataka kusimama saa 7.
Yao
Tutaongea Kiswahili na Kikamba.
twinena Kiswahili na Kikamba.
Nasema sasa inataka kusimama saa 7
Twi vakuvi kuvika saa 7.
na tutajaribu kuharakisha,
Nitutata kukatia.
mazishi yetu haikai.
Mathiko maitu mayikala.
Kwa hivyo ule muda ambao unasalia
Ivinda ila itialite
tutautumia kwa haraka
twithitumia kwa mituki.
kutekeleza jambo ambalo limetukusanyisha hapa.
Tutethie wila utumbanitye vanduni vaa.
Kuna watu ambao watasafiri kutoka Bungoma
Ve andu meuthi vaasa kuwe Bungoma.
kama ndugu yetu Mike Wasiche hapa.
Ta mwana Michael
Ya, ni mchungaji wa kanisa letu kule Bungoma.
ni mwithi wa kanisa kwe Bungoma.
Ya, kuna watu watasafiri Nakuru na kadhalika.
Angi meuthi Nakuru na kundu kungi.
Na umeona upendo wao, wamejitolea.
Na imonanisie wendo woo kwa kwiyumya.
Mimi naishi Nakuru town.
Pastor ekala Nakuru.
Nilikuja jana
Nokie yo nakoma Thika indi kuma va
nikalala Thika, lakini kutoka hapa nitasafiri mpaka Nakuru.
ethi kuya Nakuru.
Kwa hivyo tutajaribu kuona ya kwamba tumeifanya kuwa sio shida kubwa kwa wageni wetu.
Kwau ni tutata twikaete thina kwa ala mekuthi kuasa.
Mimi naitwa Pastor Francis Mugo.
Pastor etawa Francis Mugo
Naishi Nakuru, lakini zamani nilikuwa mwalimu
ekala Nakuru. Mbeni nai mwalimu
from 1970.
kuma mwaka 1970.
Kawacha mwalimu 1973.
Aeka walimu mwaka usu wa 1973.
Na nimekuwa sijafanya kazi nyingine
Na ndia thukuma wingi
from 1973.
kuma mwaka usu
That is now 49 years.
ni miaka 49.
Right? Nimekuwa uwanja huu
Ethitwe e mutavania
na njia ambayo umepitia almost 50 years,
na nzila mundu isilite ta miaka 50
hakuna mtu anaweza kuambia kwamba hauijui.
ai mundu tonga kwi andu misi niw'o
Right? Umepita ukarudia njia gani? Hiyo.
mwesila nzia isu na wasyokela
Na mimi naweza kuonyesha mtu njia hiyo
na ndona kuonelia mundu nzia o isu nikwitha ni misi
sababu ninaijua. Kuamini,
kuikia
mimi niliamini 1967.
na ikie mwaka 1969
Na wiki hiyo hiyo
na chumwa chu
nikaenda kutafuta Mungu, nikatafuta Mungu usiku mzima,
na thi kumumantha Ngai na mantha utuku muima
na kuamkia kama saa 11
na ta saa 11
Mungu akanishukia
Ngai antheea
akanijaza na Roho Mtakatifu.
ambususia na veva mutheu
1967
mwaka wa 1969.
amekuwa hapa.
Ethitwe enthini wakwa
Kwa hivyo mambo ya Mungu ninajua
maundu ma Ngai ni mesi kundu wa tei wake
kwa neema yake, si kwa sababu ninaijua, lakini wakati Mungu alikuja hapa
ti ati nikwitha ni misi indi ila Ngai walika nthini wa thayu wakwa ambusya na veva mutheu
nikajazwa na Roho Mtakatifu. Na Mungu alisema, Yesu alisema
na Ngai asia Yesu aisie
mtajazwa na Roho Mtakatifu.
mukausua na veva mutheu
Na wakati mtajazwa, huyo Roho atawaongoza kwa kweli yote.
na ila muusua veva usu akamutongoesya nthini wa uw'o w'onthe.
Bila Roho Mtakatifu haujui kile unasema.
Utena veva mutheu ndwĩw'a wisi kila unena ukanena maundu maku.
Utasema mambo yako. Mungu hataki mnenaji.
Ngai ndendaa muneni.
God has no spokesman. God has no spokesman.
Ngai ndwana muneni wake
Mungu ndiye anajinenea.
niwe winenea
Alisema nitahubiri nikiwa ndani yenu.
ngatavany'a ni nthini wenyu
Nitakuja ndani yenu niwe mchungaji.
ngethĩwa nthini wenyu nitho ni mwithi niw'o
Sawa? Si mtaenda kusomeshwa.
ti lazima usomethue
Mimi alisema alipopaa juu aliteka mateka.
ila wambatie niwakwatie nala ila wambatie yulu
When he ascended up, he took captivity captive
akwata ukombo w'onthe
and gave gifts unto men.
anengane mithinzio kwa andu give gifts anengane mithinzio
Give what? He gave some apostles.
Anenga amwe kwingwa mea atumwa.
They were not apostles.
Amanenga amwe atumwa.
Now listen, they were not apostles,
Maye atumwa.
but he gave a gift to them to be apostles.
Mbene maye atumwa indi amanenga muthinzio methwa me atumwa.
So they were not apostles.
Mbene maye
To be an apostle, he made them apostles.
amatwikithia atumwa.
Apostle is his gift.
Utumwa ni muthinzio wake.
Ni kama vile Paulo anasema, Paulo mtume, si wa watu, si kufanywa mtume na watu, bali na Yesu Kristo.
Otondu Paulo anenie Paulo ula utumitwe ndiatwikithwa mutumwa ni mundu indi ni Yesu Kristo.
Vipawa hivi ni Mungu,
Inengo inenganawa ni Ngai.
si kitu unapewa na mwanadamu.
Ti kindu unengawa ni mundu.
Mwanadamu hawezi kufanya pastor.
Mundu ndautwikithia mwithi ni Mungu ni Ngai.
Pastor ni Mungu, ni kipawa cha Mungu, anaikuwa anakuwa mchungaji,
Pastor ni kinengo cha Ngai unengana. Utheana itwika niwe mwithi.
lakini anachunga akiwa ndani yako, lakini mwenye kuchunga ni nani?
Indi athukuma nthini waku indi niwe mwithi.
Ni Mungu. Unajua ni kudanganywa, mwanadanganywa. Lazima tutumie maandiko.
Ni mpaka tutumie ndeto.
Hii Biblia ikinena kila mtu ananyamaza.
Biblia yanena kila mundu aivindye ki.
Na mimi nawaambia mambo ya Mungu yamefichwa
Na kwa ni mutabia maundu ma Ngai ni mavithe.
na haisomwi kwa chuo.
Na isoma kai sukulu wenda usome undu.
Hakuna shule anasomea. Mungu akitaka nabii hakuenda kwa shule kutoa nabii.
Ila wendie mwathani ndathi sukulu osa mwathani.
Mungu akitaka mitume hakuenda Bible school kutoa mitume.
Ila wendie amanyu ndathi Bible school kanda mwete aendie kuya ukangani.
Alienda baharini akatoa hubiri baharini,
Aumia atavania.
akaenda kwa shamba, anakuta mtu nalima na ng'ombe,
Athi mundani. Ethia mundu akima na ng'ombe.
anamuita, anamfanya nabii, hajabadilika.
Amwita. Amutwikithia mwathani. Na ndavinduka.
Sasa mimi naitwa Pastor Mugo
Itawa Pastor Mugo.
na nimehubiria Katiku
Na ina atavisie Katiku.
tangu akiwa mwanafunzi
Ekuwe tene vyu mundu wa skulu.
huyu, na hata nikafunganisha ya harusi
Na makwatania na mtwano.
huyu akiwa kijana,
Mwanake.
si ndio namna hiyo? Na unaona sasa, si mimi na yeye nani mzee?
Huyo. Na kwa nina ke mwanzia nzio la mutumia nu.
Bibi yake pale nyanya alikuwa msichana, mimi namlea akiwa msichana.
Muka wake pae. La yuni soso. Na ai kelitu. Ai kelitu.
Sasa si yeye na mimi nani mzee?
Ndio anywa nina kola mutumia nu.
Mimi naweza tembea haraka kuliko yeye.
Ndio no kimetuke kumuzinda.
Kwa hivyo Mungu ametulinda njia hii na tumeongoza watu kwa Mungu.
Kwa unga ino tuite nene wanzino. Ai tutongwezia andu kula kwi Ngai.
Bwana awabariki sana.
Ngai amwathime muno.
Sasa kile tutafanya, mimi mambo yangu nitaendesha haraka,
Undu twika maundu makwa nitwaa mituki.
na kile tutafanya ni kuomba.
Na undu twika ni kuvoya.
Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yote mazuri ambayo umetutendea.
Nitukutungia muvea Ngai waitu kwondu wa maundu onthe maseo ala utwikite.
Hata Mungu wetu, katika mipango hii yote, Mungu tumeona mkono wako.
Nthini wa mipango yonthe ya kyathi kii nitwonie kw'oko kwaku.
Mungu, sasa tunafika kilele cha sherehe hizi.
Aendi nitavikia muthiani wa mboka nivoya nikenda Ngai ukose mukutano wonthe.
Naomba Mungu kauchukua mkutano huu, na Bwana wetu kaweka roho zote hapa
Aendi ukekie maveva onthe ungu waku.
chini ya roho yako. Asante sana Mwenyezi Mungu.
Asandi Ngai waitu.
Hata ndugu yangu hapa anayenitafsiria,
Ona ula unukualyula
naomba Mungu wetu kamshukia ili Mungu wetu akanena neno lako kama lilivyo.
na ninguvoya Ngai waitu ukamuthee ikenda kanene ondeto yaku maundu utilie.
Bariki Mwenyezi Mungu
Athima mwii waitu syitwani ya Yesu Kristo mutangi waitu.
katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana abariki sana.
Ngai na mwathime muno.
Nataka kusoma maandiko na nitafanya kama muktasari,
Nienda kusoma ndeto na nimbasoma kwa ukuvi.
kind of a summary,
Kwa ukuvi.
so that we save time.
Nikenda tonya kutangia ivinda.
Kwa mtu mmoja aliambiwa summarize the Bible in two words.
Ewa kuvivya Biblia na ndeto ino.
Akasema God's word.
Ndeto ya Ngai.
Si alisummarize.
Ndamina.
Yohana 15,
Yohana 15
nitaanza kifungu cha kwanza.
Yambia muso wa mbee
Nitasoma Kiingereza,
esoma na Kisungu
alafu ndugu hapa atasoma kwa Kiswahili, kwa Kikamba.
na kwa disoma kwa Kikamba.
Kiingereza kilisema, I am the true vine. Sema tu. I am the true vine,
Nye ninye muzabibu ula waw'o
and my Father is the husbandman.
na Asa niwe muimi.
Every branch in me that beareth not fruit is taken away,
Kila kauvonge ke nthini wakwa katasyaa nikaveta nukaveta,
and every branch that beareth fruit, he purgeth it, and that it may bring forth more fruit.
na kila kauvonge kasyaa nukatheasya ikenda kongeleke usyaa.
Now ye are clean through the word which I have spoken unto you.
Ona yu inywi mwi atheu nundu wa ndeto ila nimutavitie.
Abide in me, and I in you.
Ikalai nthini wakwa nakwa nthini wenyu.
As the branch cannot bear fruit of itself except it abide in the vine.
Undu kauvonge katatonya kusyaa kekoka ateo kakikala musavivuni,
No more can ye except ye abide in me.
ta uu onenyu mutitonya mutekwikala nthini wakwa.
You see, it said there, inasema hapa, abide in me and I in you.
Ayasya ikalai nthini wakwa nakwa nthini wenyu.
Kifungu cha tano kinasema, I am the vine, ye are the branches.
Musoa wa katano wiasya nye ninye muzabibu nenyu mwi tuvonge.
He that abideth in me and I in him, the same bringeth forth much fruit.
Ula wikalaa nthini wakwa nakwa nthini wake, usu asyaa usyao mwingi.
For without me you can do nothing.
Nundu ndevo nye mutitonya kwika undu ona ungi.
Kifungu cha tano hicho kinasema, kimeanza, I am the vine, ye are the branches.
Musoa wa katano wiasya nye ninye muzabibu nenyu mwi tuvonge.
Nataka msikilize kwa makini sana.
Ngenda mwithukiisye nesa.
Mimi huambia watu,
Ndavasya andu
sisi we don't preach social gospel,
tuitavanasya uvoo wa kutanithya
things to please the people.
kana kutanithya andu.
Tunawaambia watu neno la Mungu vile lilivyo.
Tutavasya andu ndeto ya Ngai o undu itilyĩ.
See? Yetu si ile haleluya panda mbegu.
Ti ila ya kwasya haleluya tuvande mbeu.
Tunaambia watu maneno ya Mungu.
Tumatavasya ndeto ya Ngai
Ile waliambiwa na Yesu akamsulubisha.
ila Yesu wamatavisye na mamwamba,
Yale maneno ya Mungu aliambia na mitume wakawaua.
ila mataviwe ni atumwa na moa.
Ukweli huo ugali uko mpaka hapa.
Uw'o usu wiovo ona vaa.
Na maandiko imesema
Ndeto yasya
ya kwamba mimi ni mzabibu,
nye ninye muzabibu nenyu mwi tuvonge.
nyinyi ni matawi. Nataka msikilize.
Nenda mwithukiisye kuu Ukambani
Hapa Ukambani ni mahali pa matunda.
ni vandu vavandawa matunda ni uw'o,
Si ni kweli? Na mnafanya kitu kinaitwa grafting.
na ni mwisi kindu kitawa kukwatania,
Maanisha haikuwa
kukwatania, kukundania,
grafting. Unajua grafting?
kukundania. Ni mwisi kukundania.
Hii hata kina mama mnaelewa.
Ni ona amwaitu ni mwisi
Nashika mti fulani
woza muti umwe
na unaweza kata kushika mchungwa
nutonya kwosa musungwa
ukaweka katawi kadogo ya nini?
noyosa kamuti kanini ka mutimu niw'o
Ya dimu. Ni kweli? Unaweza kuchukua mchungwa unaweka katawi kengine ka mti mwingine.
no utonya kwosa musungwa ukekia kauvonge ka muti ungi
Unafunga. Na hilo tawi linafanya nini?
na uvonge usu uiendeea
Linashika. Ilikuwa ni ndugu?
sawa uiendeea uvonge usu.
Inashika. Yesu anasema mimi ni mzabibu,
Yesu easya nye ninye muzabibu
nyinyi ni matawi.
nenyu mwi tuvonge.
Na anasema juu ya tawi lolote lisilozaa.
Neasya uvonge w'onthe ũla ũtasyaa.
Hilo ni andiko moja.
Isu ni ndeto ĩmwe
Na andiko hueleza andiko.
na ndeto yeleasya ndeto,
You see, scripture explains scripture.
yĩandĩko yeleasya yĩla yĩngĩ.
Na Yesu akasema mnakosa kwa kutojua maandiko.
Asya andu nĩmavĩtasya nũndũ wa kũlea kũmanya ndeto,
Mnakosa kwa kutojua Maandiko.
Muvitasya nundu wa kulea kumanya ndeto.
In other words, ukikosa maandiko, ukikosa kuelewa maandiko,
Waema kuelewa ni ndeto,
if you fail to understand the scriptures,
waema kuelewa ni maandiko, ni waa.
you are lost. Sawa sawa.
Wiliu
Shetani naye anakuja anachemsha watu bongo.
nake Satani oka akamathaucha andu iliko
Anakuja na kila namna anaita maandiko.
ayuka na kila kindu kyonthe witaa ndeto,
Lakini maandiko inajieleza.
indi ndeto ni yeleasya
Hata si kutafsiri, inajieleza yenyewe.
ona ti kualyula no niyo yeleasya.
Hapa inasema mimi ni mzabibu,
Vaya nye ni muzabibu neni mwitu ubonge.
nyinyi ni matawi. Right?
Vailiu
Alafu yeye ni nani?
we niwe uu,
Nasikiliza. Yeye ni nani?
we niwe uu,
Yeye ni neno.
we niwe ndeto.
Kama yeye ni neno na yeye ni mzabibu na nyinyi ni matawi ya mzabibu, basi nyinyi pia ni neno.
Engwe ni ndeto nake niwe muzabibu ne neni mwitu ubonge twa muzabibu oneni mukethiwa mwi ndeto.
Mungu si watatu, Mungu ni moja.
Ngai ti atatu, Ngai no umwe.
Mungu ni moja. Hiyo elimu ya mambo matatu ililetwa na Ibilisi.
Asu ya Ngai tatu syetiwe ni Satani.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba, sikiliza, Biblia inasema kwamba kwa kuwa kwetu tumezaliwa mtoto,
Nundu kwitu nitusyaiwe mwana,
tumepewa mtoto mwanaume,
nitunengiwe mwana kavisi.
ufalme utakuwa begani mwake,
Usumbi ukethwa ituoni syake,
ataitwa mshauri
aketwa Mutai
wa ajabu.
wa usenya.
Huyu mtoto huyu ataitwa Mungu mwenye nguvu.
Kana ka aketwa Ngai ula usure ni vinya.
Yeye au mwingine?
Ve ungi owe
Yeye Baba wa milele.
ithe wa tena tene,
Yeye au mwingine?
we kana ungi
Yeye. Yeye ni baba wa milele.
owe
Huyu mtoto, huyu kijana ni baba wa milele, ni Mungu mwenye nguvu, ni mfalme wa amani.
mwana usu niwe ithe wa tena tene, niwe Ngai ula mwene vinya, ni musumbi wa muo ti aingi no undu umwe no
Si wengi, ni kama mimi. Mimi ni baba kwa watoto wangu,
pastor ni ithe kwa ciana ciake,
mimi mjomba kwa watoto wa dada yangu.
nake ni mjomba kwa ciana ila ciaitwo ni mwitu inya.
Hamna jina mjomba kwa Kikamba?
Kinaume kinaume
Eh? Mimi ni mjomba kwa watoto wa dada yangu.
ni naume kwa ciana ila ciaitwo ni mwitu inya niguo,
Ni kweli? Mimi ni babu wa watoto wa watoto wangu.
na ni umau kwa ciana cia ciana ciake,
Hiyo ni sawa? Mimi ni mtoto wa baba.
na ni mwana kwethe wake.
Kwa hivyo mimi mtoto.
Ni mwana kwethe wake, we ni mwana yani naume nare noke no umau
Kwa hivyo mimi ni mtoto, mimi ni mjomba, mimi ni babu. Sisi wangapi? 10 ndani ya moja.
no umwe
Hivyo ndivyo Mungu alivyo.
nake Ngai atiliu
Si kwa wajukuu wangu mimi ni babu,
kwa esukuwe no umae,
lakini kwa watoto wangu mimi si babu yao, mimi ni baba yao.
indi kwa ciana ciake ti umae indi ni ithe.
Kwa watoto wa dada yangu mimi si mjomba, si baba yao, mimi ni mjomba wao.
Kwa ciana cia mwitu inya ti ithe wo indi ni naume,
Mimi si wengi ndani ya moja. I'm not many in one.
ti mwingi nthini wa umwe.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo.
Ngai atili tau.
Na huyu Yesu alikuja na mwili ili atoe mwili uwawe kwa sababu ya dhambi zetu.
Ngai uyu wokie na mwii.
Akisha, wacha niongee Kiswahili. Hawa watu wanaongea wanajua Kiswahili nafikiri.
Haya
Mimi napenda haraka haraka kidogo. Si mnaelewa Kiswahili? Good. Wewe keti chini hapa ndugu sasa.
ndi
Wacha niendeshe haraka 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 tu. Twende. Sikiliza. Sikiliza. Sasa Mungu alipovaa mwili, kwa maana alivaa mwili, hapo mwanzo kulikuwepo neno. Neno alikuwa Mungu, na neno akafanyika nyama, akakaa miongoni mwetu, akaitwa Emmanuel. Emmanuel. Mwanafunzi wake mmoja akamwambia, juzi ulituambia baba yako, leo unatuambia sijui nini, tuonyeshe baba ili tutosheke. Akasema, nimekuwa nanyi muda huu wote hamjanijua. Mtu akiniona mimi ameona nani? Kwa sababu hawakujua maandiko. Maandiko ilisema atakapokuja atazaliwa kama mtoto, na atakuwa mtoto, si msichana, mwanaume, na ufalme atakuwa.
Na ataitwa mshauri wa ajabu, na atakuwa baba wa Mungu mwenye. Sasa Philip, unaniambia nikuletee baba, nitoe wapi? Mimi ni Mungu mwenye nguvu, mimi ni baba wa milele. Mtu akiniona mimi ameona Baba. Si maandiko hiyo? Au masomo gani? Unajua wahubiri wanaenda Bible school, huwa anawekwa masomo ya Catholic, huyu anaitwa AIC, huyu anawekwa ya Full Gospel, huyu anawekwa ya nini? Wakija kwa uwanja, kila mtu anaenda Full Gospel, anaenda Catholic, anaenda Baptist, anaenda nini? Watu wanakuwa confused. Nasema sasa kanisa ni gani la kweli? It's because preachers are confused. Walienda kutoa habari kutoka kwa watu walio confused, wakaleta watu. Na mimi nataka kuambia neno hili ambalo mnaona ni kama wale watu hadithi ambao tulisema vipofu walienda kwa ndovu. Vipofu, watu ambao hawakuwa na macho. Kipofu mmoja akaenda akagusa sikio. Kipofu mwingine akashika mguu wa nini? Wa ndovu. Kipofu mwingine akashika mwili wa nini? Wa ndovu mwili. Mwingine akashika pembe ya nini? Ya ndovu. Kutoka hapo kila mtu akawa na dini yake. Unasema ndovu, nataka kuhubiria juu ya ndovu. Hebu zima huu wimbo tafadhali. Naleta confusion nyingine. Nasikiliza, wakawa kila mtu na dini yake. Huyu yuko na dini ya pembe ya ndovu. Sema ndovu ni kebaba. Kama acha wewe hujui ndovu. Ndovu kanakaa kama blanketi. Aligusa nini? Sikio. Hapana, ndovu ni kama jiwe kubwa. Aligusa nini? Mwili. Nilisema hapana, ndovu kanakaa kama nyoka. Aligusa nini? Sasa kila mtu akaenda wakawa sana. Huyu ni mtu ambaye anaamini ndovu, lakini kwake ndovu ni nini? Ni mkia. Let me tell you, Biblia hii tunaishika ikiwa yote. Ukishika yote itakuonyesha Mungu vile alivyo. Iko watu wengine, God, Mungu ni siku ya Jumamosi. Kama Jumamosi tu, hata kama ni mlevi, bora yeye anaabudu nini? Jumamosi. Na mimi naambia hata watu wa Jumamosi, naambia nyinyi, nataka mjue watu wa Jumamosi ndio walipeana Yesu akauawa. That's a true. Seventh day people ndio walipeana Yesu akauawa. Na nimeongea na hawa nikawaonyesha maandiko. Nikaonyesha maandiko mpaka wananyamaza. See? Hebu nisikilize niwaambie. Hebu nisikilize niwaambie. Hata kama ni hiyo ya seventh day. Kwanza ile kalenda mnatumia si ya Bible. Ile kalenda tunatumia ni ya wapi? Ni ya Roma. Ililetwa na mtu mmoja anaitwa Pope Gregory. Ndio hata historia ya msomi. Ililetwa, inaitwa Gregorian calendar. Si ya Mungu. Ilitoka Babylon. Gregorian calendar. Saturday walikuwa wanaabudu Mungu anaitwa Saturn. S-A-T-U-R-N. Saturn. Sunday wanaabudu Mungu anaitwa Sun God, who is also Satan. Monday ni siku ya Moon Day, Mungu wa mwezi. Ni Moon Day. Sasa ukienda Saturday, wewe unaabudu nini? Satan. Na unatekelea yule mtu mwingine wa Sunday. Na Sunday Mungu wa jua na Satan na Moon Day, Moon ni Mungu ma. What's wrong with the people? You preachers go do research. Watu wanapotea. Kuna hizo kasema mnapotea kwa kutojua nini? Maandiko. Mambo yote iko hapa. Paulo alipohubiri, wale watu ambao walikuwa wagwana walienda nyumbani wakachunguza maandiko. Hawakwenda kuuliza bishofu. Walienda kuchunguza nini? Maandiko, waone kama vile huyo mtu alihubiri inalingana na nini? Na maandiko. Enda nyumbani chunguza hii ya leo. Nasikiliza.
Sasa Yesu akasema mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Hiyo ni andiko moja. Alafu inasema katika kitabu cha Mwanzo inasema kila mbegu inazaa aina yake. Kama ni mahindi inazaa mbwa, anazaa mbwa. Kila mbegu aina yake. Na Yesu ni nini? Ni mzabibu. Na wewe ni nini? Ni tawi. Kama Yesu ni mchungwa na wewe ni tawi la nini? La mchungwa, utazaa nini? Machungwa. Nataka usikilize. Sasa iko shida. Kwa sababu Yesu kama yeye ni mzabibu na sisi ni matawi, tunapaswa kuwa tukizaa zabibu. Catholic wazae zabibu, AIC zabibu, Kristo zabibu, Deliverance zabibu, kwa sababu wao ni tawi la nini? La mzabibu. Na ndio maana nimesileta hii kitu tunaita grafting. Na ni vizuri hapa Ukambani mnapanda nini? Matunda, mnafanya grafting. And you know what? Ukiweka mchungwa, shina liwe ni nini? Ni mchungwa. Uweke katawi kanini? Kadimu. Sasa hii timu inaishi ikikiri nini? Yeah. Inakiri ya kwamba mama yake ni nani? Lakini inazaa nini? Ndimu. Kwa hivyo hili tawi linatoa ushuhuda mbaya wa nini? Wa mchungwa.
That is true.
Sababu mti wenyewe ni nini?
Machungwa.
Lakini tawi linazaa nini? Ndimu. Ushuhuda wa uongo.
Yes.
Lakini kama huu mchungwa unaweza zaa tawi la nini? La mchungwa. Mchungwa tawi lenyewe na mshina lenyewe zitanena kitu kimoja. Nĩ maranyita andũ a Ikamba? Nĩ maigua Gĩkũyũ? Eh? Atĩ gĩtina angĩkorwo nĩ mũcungwa na mũcungwa ũyũ ũrute rũhonge rwa kĩ? Rwaguo. Rũhonge rũgũciara matunda make ma gĩtina. Tawi lenyewe litazaa nini? Matunda ya shina.
Ya shina.
Na mimi nakwambia kitu kimoja. Sasa hebu nikuita mti hapa. Huu mti, hili tawi linazaa malimao, lakini shina ni mchungwa. Hili shina linazaa ndimu, lakini shina ni mchungwa. Hili linazaa ndimu, shina ni nini? Ni mchungwa. Hebu nikwambie, hata kama hili chungwa, hii tawi linazaa nini? Ndimu. Haleluya! Mimi ni mchungwa, kwa matunda yake nitaenda na ushuhuda wa hii tawi au ni matunda ambayo imezaa. Kwa hivyo hili tawi ni nini? Ni ndimu. Ingawa shina ni nini? Ni mchungwa, lakini tawi lenyewe si mchungwa. Na tawi hili ni kubandikwa,
Imebandikizwa.
iwe linajitanisha na mchungwa, lakini si mchungwa. Likizaa matunda inaonyesha si mchungwa, ni nini? Ni ndimu. Na hivyo ndivyo makanisa yetu yalivyo.
True.
Hivyo ndivyo makanisa yetu. I won't tell you the truth. Hii dini nasema sisi ni kanisa. Hii dini nasema sisi ni kanisa. Hii dini nasema sisi ni kanisa. Hizi ni kanisa. Na kama ni kanisa, ujue kitu kimoja. Kanisa ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Na kama vile Adamu alitolewa kwa nani? Kwa Hawa.
No, Hawa.
Alikuwa ni sehemu ya nani? Ya Hawa. Kanisa lazima litolewe ndani ya Kristo. Na Kristo ni Mungu. Yohana 4:24, na Mungu mwenyewe ni Roho. Na Bwana yule tunaita Bwana, yeye ni Roho. Soma Wakorintho wa pili 3:17. 2 Corinthians 3:17. The Bible says, now the Lord is that Spirit.
Amen.
Ni Mwathani niwe Roho ũcio. Na kuna roho moja. Baba ni moja.
Bwana ni moja, Roho ni moja. Sababu kila kitu ni moja. Sababu ni moja, ni Mungu moja. Sasa sikiliza. Sasa Yesu akaja akasema baada ya kuchukua dhambi zetu juu ya mwili wake, akasema sasa mambo ya mwili imefanya nini? Lakini mimi niishie hapa. Nitaenda niwache mwili nirudi, na nikirudi nitakaa ndani yenu. Na akawaambia mwende Yerusalemu mgoje sasa Roho. Na ndani yake Yesu, Yohana 3:34, John 3:34, ndani yake Yesu kulijaa Roho wote wa nani? Wa Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Akaenda akaacha mwili. Mwili umechukua dhambi zetu. Mahali wewe na mimi tulipaswa kusulubiwa, akasulubishwa kwa niaba yetu. Ili tusirudi katika, hebu sikilizeni kina mama. Ili tusirudi katika dhambi, tusirudi katika dhambi. Akaja mwenyewe Mungu mwenyewe ambaye ni Roho, akagawanya roho yake. Akaigawanya. Akaweka sehemu ndani ya Petro. Akachukua roho yake sehemu akaweka ndani ya Yohana. Akachukua sehemu nyingine ndani ya Maria. Roho nyingine ndani ya Yohana. Roho nyingine ndani ya Luka. Wakawa hakuna mtu hana roho ya nani? Wa Mungu ndani yake. Na maandiko yanasema Warumi 8:9, Warumi 8:9, yeyote asiye na roho wa Kristo ndani yake yeye si wake. Na roho huyo unapewa vile walipewa siku ya Pentecost. Haupewi kwa njia nyingine, hakuna njia ya kupeanwa. Yule mtu ambaye aliota jua hili wa kwanza na yule ambaye anaota jua hili wa pili, watu wanasikia kitu kimoja. They both have the same experience. Yule mtu ambaye alipokea Roho Mtakatifu mara ya kwanza na Roho Mtakatifu alipeana mara ya kwanza siku ya nini? Ya Pentecost. Leo ukipewa Roho Mtakatifu utakaa vile wale walikaa. Petro alipopewa Roho Mtakatifu hapo awali alikuwa nini? Mkora. Cheza na yeye utakatwa masikio. Kweli sio kizi kweli? Na ni mfuasi wa nani? Wa Yesu. Na atakata wewe masikio. Sema mimi nitaweka Yesu chini tu nani? Na hakuwa na Yesu wa kuweka chini. Hata wewe unasema unaweza kuweka Yesu chini na huna. Kanyanga Petro, mguu utaona kama utabaki na masikio. Wacha hatari ije, polisi waje wanatafuta watu wa nini? Wa hii kanisa jipya. Linaongozwa na mtu mmoja hapa kutoka Nazareth wanaita Yesu. Anakuta Petro, Petro, mwambie wewe tulipokuwa tukikamata yule mtu nilikuona hapo. Anasema haki ya Mungu huyo mtu mimi simjui. Mfuasi wa nani? Lakini alipoenda akapewa roho wa nne, akakamatwa, akawekwa ndani, akaonywa usidhubutu siku nyingine.
Maneno.
Alipoachiliwa akaletwa mbele ya wazee wa kanisa la Kiyahudi. Alisema sisi mambo ya kusema tusinene hiyo mambo muamue. Mkitaka kata sisi vichwa kateni. Hatutanyamaza kunena yale ambayo tumeona na kusikia.
Sikia.
Hatukaa sababu gani? Sasa huyo Yesu mwenye ujasiri akaa alikuwa, it makes a lot of difference.
Ndani ya Petro. Great one.
Na mimi nawaambia kuna Mungu huja ndani ya nini? Si yule Mungu nyinyi wa Pentekoste wanasema bla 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 bla. Na kutoka hapo natembea na bibi ya mtu. Sisemi juu ya huyo mtu wenu wa Pentekoste ambao hakuna kitu na hamwezi fanya. Mnapigania pesa na nini na uongozi wa kanisa. Sisemi Mungu wenu wa Pentekoste, na kwanza nyinyi hiyo yenu mnaita Pentecost. Mimi nawauliza kule, mlipata neno hilo Pentecost wapi? Wa Pentecost wa kwanza si wale waliokuwa Yerusalemu? Eh? Na wale wa Pentecost, mtu alikuja alienda akauza plot. Akaleta. Akauliza hii ni ya pesa mliuza plot. Jamaa akasema ni hiyo tu brother Peter. Sema si Peter, umedanganya roho. Hili kanisa linajaa roho. Kanisa hili limetengenezwa na roho. Kwa roho moja sisi wote tunabatizwa kufanywa mwili moja, kanisa moja. Sasa hilo kanisa ni roho. Alidanganya mahali Mungu yuko. Akafa. Nyinyi wa Pentekosto, nyinyi wa Pentekosto. Kama nyinyi ni Pentekosto ile ya kwanza ambayo mtu akidanganya alikufa papa, kungebaki Mpentekosto moja leo.
Ipo Mpentekoste mhubiri tungekuwa naye na mwanamke. Wacheni kujiita Pentecost. Mungu ana kanisa ambalo anatengeneza sasa, ambalo mtaona Pentecost yenyewe. Mtaiona Pentecost yenyewe. Atakuja shike mtu aliyekatwa mguu kwa ajali, anene kupitia kanisa lake, aumbe mguu mwingine pale pale, dunia ikiangalia. Pentecost inakuja. Wacheni kujiita Pentecost, tafuteni kitu kingine mjiite. Punda wa kwanza alisema nini? Oh, oh, oh. Hivyo ndivyo punda wa kwanza alinena, aliongea kule Pentecost. Na leo Mungu akiwa na punda mwingine kanisa lake, atalia vile wa kwanza alilia. Kuna nini? Mnatakiwa mrudie neno. Kitu cha kwanza, hilo kanisa lilisema utubu dhambi zako. That's the first step. Si uende ufunzwe class utubu. Kutubu sihitaji kufundishwa kutubu. Najua kutubu. Ulipokula sukari ya mama yako, ulienda college kufundishwa kutubu. Ulitubu pale pale. Unatubu dhambi zako. Huyo mhubiri akasema baada ya kutubu mbatizwe kila mmoja wenu. Fanya nini? Mbatizwe. Sasa hapo ndio naanza kupotea. Mbatizwe kila mmoja wenu. Ibilisi anakuja na bendera. Unawekelewa. Unapitia chini ya bendera. Ati umebatizwa. Mwingine anakuja, anashika wewe, anachukua maji na karai, anakuweka kwa nini? Na kuchora wewe msalaba. Mwingine anakuja, anafanya vituko vyake. Kule kwetu Kikuyuni kuna Wakorino. Nao wanaamini ya kwamba mnaomba usiku mzima mngoje ubatizo na ubatizo unasema nini? Ati jina limetoka kutoka mbinguni, kutoka leo wewe ni Musa. Ati mabatizo Musa. Hebu niwaambie, huo wote ni uchafu. Kubatizwa ni uleti. Baptizo means to bury. Si jina la Kiingereza. Means to bury. Kubatiza ni ubatizo vile Yesu. Ati Yohana alikuwa akibatiza mahali panaitwa Bethabara, kwa maana kulikuwa na maji mengi pale. Kulikuwa na maji.
Mengi.
Maji
Mengi.
Nyinyi mnauliza, hii inaonekana ile ya maji mengi, ndio hii. Hii ni ile ya maji mengi. Unazikwa ndani ya maji. Sasa Yesu alisema, mwende mbatize katika jina la Baba na Mwana. Hakusema jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho. Alisema jina la Baba na Mwana, jina la singular, jina la Baba na la Mwana na la Roho. Kwa mfano, jina la Baba na mjomba na babu, jina la Baba na Mwana na babu. Kama hujui jina langu, ati nakupa barua. Mimi napatia barua. Kwambia hii barua unaitwa Michael Asichi. Huyu Michael Asichi. Wewe uandike jina la Baba Asichi, eh? Na bwana ya sister, bwana ya Roda, bwana ya Roda na jina la mjomba au babu ya. Wewe unachukua barua. Unaandika jina la baba na babu na wote na baba fulani. Tuma hiyo barua, itaenda wapi? It bears no name. You are given titles. Ulipewa titles. Aliposema baba, jina la Baba, Mwana, Roho, alitupatia majina ya title ya his title. Sisi tumesoma katika maandiko, yeye ni baba, yeye ni kijana, yeye ni mwana, mfalme wa ajabu, ana jina. Na alisema kwamba alipokuja hapa kutukomboa, malaika alisema aitwe Yesu. Na huyu Yesu si wa kawaida, sababu Yesu ni kusema Joshua. Yesu ni kusema Joshua. Na Joshua ni kusema Mwokozi. Sasa jina la Yesu, Baba ataitwa Baba wa milele. Tumezaliwa mwana, jina la mwana, jina la Baba, Baba wa milele, mfalme wa amani. Mtumie jina hilo. Na msiende kuhubiri mpaka roho yangu iwe, roho yangu ije ndani yenu, msiende kuhubiri.
Ndani yenu.
Wakaenda wakagoja.
Roho akaja. Alipokuja mhubiri akahubiri mahubiri ya kwanza. Alipohubiri, walipojazwa na Roho, akasema hawa watu ni walevi, angalieni vile wanafanya. Angalia yule mwanamke, hawa wanaenda kuanguka lakini haanguki. Wakati mhubiri alisimama akamwambia watu hawa si walevi vile mnavyodhania. Hii ni ile ilinenwa na nabii Yoeli kwamba siku za mwisho, this last 2000 years, nitamimina roho yangu mimi Mungu. Mungu akasema nitamimina roho ya Mungu watatu, roho Mungu roho. Sema roho ya ni roho wa Mungu, roho wa Mungu si Mungu watatu, yeye mwenyewe ni nini? Ni roho. Na mhubiri akiwa na Yesu hapa sasa akaelewa kile Yesu alipomaanisha aliposema mbatize katika jina la Baba na Mwana na Roho. Sasa akahubiri, akapanga maandiko, akapanga maandiko. Sababu si hivyo ndivyo Roho anafanya hata katika mkutano huu. Anachukua maandiko anakupangia, analeta ingine anakupangia. Ukienda kuleta swali analeta andiko lingine, anafunga akili zako. Ukifikiri jambo lingine analeta maandiko anakunyamazisha. Wakasema hii kweli ni Mungu. Tufanye nini ndugu zetu? Kwambia mtubu, mbatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo, ndio mpewe muondolewe dhambi, na kutoka hapo mpewe Roho Mtakatifu. Mbatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Unaona, hakusema jina la Baba na jina la Mwana, alijua jina la Bwana Yesu na Baba, Mwana, Roho ni Mungu mmoja, na yeye alikuja kutukomboa akavaa jina inaitwa Mwokozi. Jesus means Joshua, means Savior. Na hivyo ndivyo kanisa lilibatiza. Endeni msome maandiko yote. Mahali popote watu walibatizwa katika kitabu cha Petro na Mitume, walibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, na wote walizikwa ndani ya maji. Na ukishabatizwa, huo sio mwisho. Unang'ang'ana na kung'ang'ana na kulilia Mungu mpaka aje. Akija hapa yule sikiliza sana, nimaliza. Akija hapa, ile sehemu yake inakuja hapa ni sehemu ya Mungu, ndio chembe chembe ya Mungu, ndio jinsi za Mungu. Sasa kama ukitaka kujulikana ni mtoto wa nani, sikiliza, ukitaka kujua kama ni mtoto wa, unasema Mungu ni baba yangu, oh baba yangu, baba yangu. Akitaka kujua kama ni mtoto wake, anaona kama una jinsi zake. Na jinsi za Mungu ni nini? Ni roho wake pale. Ni nini ile ni pale baba? Anaangalia anaona ni roho ya ambayo iliweka wapi? Maana roho wa Mungu ndiye mtoto wa Mungu. Did you know that? Warumi 8. Kwa kuwa hamkupewa roho wa utumwa aletaao hofu, lakini mlipewa roho wa kuwafanya wana, ambaye kwa huyo roho mnamlilia Aba. Kutoka hapo, baada ya kusema baba yangu aliye Masihi, unasema baba yangu uliye, kwa sababu hii roho ndiye mtoto wa yule aliye amezaliwa kutoka juu. Na ukizaliwa kutoka juu, unatembea hapa duniani kama mbingu inavyotaka. Mbingu haiendi kwa baa, haiwezi kwenda kwa baa. Unaenda mahali baba yako anataka. Kwa maana kutoka hapo controller mwenyewe ni Mungu. Na Mungu ana control hapa. God control you. God's control room is your heart. Mungu anakuja katika moyo wako hapo, anakuja yeye ndiye control room. The things I used to do, I don't do them anymore. The things I used to do, I don't do them anymore. The things I used to do, I don't do them anymore. For there is a great change since I've been born. Unazaliwa tena. Sasa wewe si mtoto wa Munyao. Wewe ni mtoto wa nani? Wewe si mtoto wa John aliye Masihi. Wewe ni mtoto wa Baba aliye mbinguni. Na kila wakati unataka kupendeza nani? Amen. Na sikiliza, sasa ninamaliza. Sasa ukishazaliwa na Mungu na kufanyika mtoto wake, anakuwa yeye ni mzabibu na wewe ni sababu hili tawi roho huyu mtoto wake amezaliwa na shina, na shina ni nani? Ni Mungu. Shina ni Mungu. Tawi Baba ni Mungu, mtoto Baba ni roho, mtoto Baba ni mtakatifu, mtoto Kwa sababu Ni Roho Mtakatifu, Roho wa Baba.
ni roho. ni mtakatifu.
Kila kitu anazaa. Kama Galatia anasema kwamba matunda ya Roho ndio haya ya shina. Sasa ili tawi ambalo linaitwa wewe, linaitwa kanisa, linazaa matunda yanayolingana na shina ambalo limechipuka kutoka kwake. Na nikimaliza niwaambie hivi, ndio maana nawaambia ya kwamba kama ilivyokuwa kutoka zamani, makanisa huwa ni kubadilishwa, imebadilishwa. Nakuta mtu anasema ati yeye ni Mkristo, yeye ni wa Mungu. In other words, anasema yeye ni mtoto, lakini yeye mwenyewe sigara ziko wapi? Hapa. Na ni mtoto? Yeye ni tawi la ati yeye ni tawi ambalo limetokana na Mungu, lakini linavuta sigara na kutembea na wanawake. Utaenda na vile anavyonena au utaangalia matunda? Yesu alisema mtaangalia matawi. Anasema mtawajua kwa hata kama iseme ni mchungwa na lakini matunda yake tawi hili ni nini? Ni ndimu. Tunajua wewe ni mwongo wewe. Tunaona mimi huenda kanisa la mti la Mungu, wewe ni muongo. Ni kuwekwa uliwekwa pale, na siku moja utakatwa na kutupwa kwa moto. Siku moja mtakatwa na kutupwa, lakini hii ni siku ya neema bado. We are still on the day of what? Of grace. Bwana awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nataka sasa tuombe. Nataka tuombe. Bwana awabariki sana. Ati kama wewe ni tawi na umezaliwa na nini? Na shina, na shina ni yeye. Utazaa matunda inayolingana na nani? Na yeye. Lakini kama wewe mwenyewe umetoka kwa kilabu na dunia, ukaja ukajitanisha na nani? Na Yesu, matunda yako inaonyesha ya kwamba wewe ni mti, ni mbegu mbaya iliyopandikishwa ndani ya nini? Ya mti mzuri, ya mti mzuri. Kwa maana mti mzuri hawezi vaa sigara, hawezi zaa. Mti mzuri hawezi kuzaa kukataa neno. Kwa maana shina ni neno na tawi
ni neno.
Alright, sasa hebu simameni tuombe. Oh, Mungu atusaidie sana. May God help us. Mungu atusaidie sana. Katika kitabu hicho cha program, sidhani mvua itanyesha saa hii. Kuna wimbo hapa ningependa sote tuimbe. Wimbo ningependa wote tuimbe ni wimbo wa Kiingereza na najua watu wengi wakati huu, you hardly get somebody who never went to school, right? Wimbo wa kwanza hapa naitwa I won't have to cross Jordan alone. When I come to the river, attending of death, when the last winds of sorrow are blown,
There'll be somebody waiting to show me the way. I will have to cross Jordan alone.
I will have
to cross Jordan alone. Jesus died for my sins to atone. When the darkness I see, He'll be waiting for me. I will have to cross Jordan alone. Oftentimes
Jordan alone. I am glad to cross Jordan alone. Jesus died all my sins to atone. When the darkness I see, will be waiting for me. I will not to cross Jordan alone. On the pillars of sorrow and trouble may sleep, the Savior will care for his own. Till the end of the journey, my soul will keep. I would have to cross Jordan alone. I would have to cross Jordan alone. Jesus died all my sins to atone. When the darkness I see, he'll be waiting for me. I will have to cross Jordan alone.
May the Lord bless you very much. For believers, kwa waaminio, nataka kuchukua somo hili moja ya siku hizi na tuliweke laini vizuri, si namna hiyo ha?
Yes.
Tuliweke laini vizuri na tulihifadhi somo lenyewe. Lakini kumbukeni, haidhuru ushuhuda unaotoa kwa matunda yako unajulikana wewe ni tawi ambalo lilitoka nje, ulimwengu ukaja ukajipandikisha. Bwana awabariki sana. Sijui mvua ya kwenu vile inavyoonyesha.
Nataka usinizime hapa kwa nini kamera.
Nataka kutoa hii. Ongeza hizo kuni huko ndani.
Wakati tunapongojea na hii skrini mchukue isiharibiwe na maji. Tunaposubiri mvua ipunguke, kuna wimbo hapo unasema eneza habari humu duniani. You still need the microphone. Whoever is controlling. Tuimbe wimbo huo tukisubiri mvua ipunguke. Put the microphone on. Kuna wimbo ule uko hapo, eneza habari, eneza habari humu duniani.
Niingilie programu yenu kidogo kidogo tu. Ninavyomaanisha ni kwamba yule ambaye pengine mliweka kurudisha shukrani, I think we give that person this time atoe shukrani while people are still and settled. Ndio tukitoka hapa kwenda kuzika hakuna kitu kingine isipokuwa kule kulikuwa na kitu kama cha chai, tangazwe kuna chai au whatever. Who is that person? Mr. Who? Eh? Francis Gulli. Bwana Gulli, kindly kuja fanya hivi kwa shukrani, alafu kama una kitu umetayarisha watu kama matunda, naona hapa matunda ni mengi, waambie ndio tukitoa mwili hapa ni kwenda tu kuzika.
Acha nikukumbushe kitu.
Wacha arudishe shukrani, arudishe shukrani kwanza.
Hamjambo nyote. Kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo nimepewa. Na pili, namshukuru mhubiri wa leo, ametupa injili inavyopaswa. Cha tatu, nataka kuwashukuru nyote wote waliotusaidia kwa kila jambo. Tumefanikisha mazishi ya mama yetu, na mtakapoenda muende salama na Mungu awe nanyi. Asante.
Sasa ni kuomba, tutaomba na kutoka hapo tutapeleka mwili kaburini. Let's pray. Tuombe. Bwana, tunakushukuru sana Mungu, nikiwaombea wao watu walio hapa ya kwamba neno hilo wasaidie kwenda kuchambua maandiko haya, kwa sababu hakuna ukweli unaopatikana nje ya Biblia hii, na hakuna Mungu wetu makanisa mengi mengi kama vile tunavyoambiwa na Ibilisi. Kanisa lako lilikuwa moja na lingali lingali moja. Kweli ilikuwa moja na ukweli huo ungali mmoja. Mkristiano alikuwa aina moja popote alipokuwa dunia nzima. Bwana hakuwa Wakristiano mbalimbali. Wahubiri walihubiri kitu kimoja popote walipokuwa dunia hii yote. Mungu wetu ni Ibilisi alikuja akaleta furugu na akaleta Bwana wetu kukupinga wewe mwenyewe kwa kukataa maandiko. Naomba yeyote hapa aliyekusudiwa uzima milele, Mungu wetu kamnenea kwa moyo wake, na Mungu wetu akakulilia na ukamrudisha kwa ile njia ya kale. Asante sana Mwenyezi Mungu, na wakabidhi mikononi mwako. Waendapo nyumbani, Mungu siwaache wasahau maneno hayo. Atulisema tunakosa kwa kutojua maandiko, na kwamba Mungu wetu kanisa lako halibadiliki. Mungu wetu wa Kristiano hawabadiliki, waliokuwa wapole, wanyenyekevu, watu waliojaa Mungu ndani yao, waliogopa dhambi. Mungu wetu nasema mimi ni Bwana sibadiliki. Asante sana Mungu wetu, tukabidhi mambo yote mikononi mwako. Naomba Mungu wetu jamii hii, hata Mungu wetu bila kuita hapa, popote Mungu wetu wanapokaa katika kikao hiki, Mungu wetu naomba ukafariji mioyo yao. Bwana wetu kawatuliza, na Bwana wetu kawafunulia kwamba shosho hayuko hapa, lakini Mwenyezi Mungu wakatamani Mwenyezi Mungu kuamini Mungu wa shosho. Asante sana Mungu wetu, na wakabidhi mikononi mwako. Baki na nyumba hii Mwenyezi Mungu, na Bwana wetu uendelee kuwanenea na kuwafariji, na hasa baraka zako Mungu wetu. Bwana wetu taufunua neno lako, Bwana wetu kabaki nyumba hii. Bwana wasaidie wote wasiokujua wakujue. Wote Mungu wanaoishi katika dhambi, Mungu wetu wasaidie kuachana na dhambi na kukutafuta, uje ndani ya mioyo yao wabadilike jinsi Petro alivyobadilika.
Amen.
Na wale Mungu wetu uliokuja kuwafariji hawa, naomba ya kwamba safari zetu Mungu wetu ukazifanikisha. Bwana ukatulinda, mkono wako kwa juu yetu. Naomba kila mmoja aliye hapa ukamrejesha kwake nyumbani kwa amani.
Amen.
Asante sana Mwenyezi Mungu, Kushukuru pia kwa siku tulizokuwa na mama, tulimpenda, tulifurahi kumwona kanisani. Bwana wetu akisikiliza neno kwa makini. Na Mungu wetu, maombi yetu ni kwamba wakati mmoja ukatujalia Bwana wetu kuwa katika ufalme pamoja na mama yetu akiwa msichana dada yetu, nasi tukiwa ndugu zake na dada zake, na wewe Mungu kuishi nasi milele na milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Bwana bariki sana. Sasa naona shimo liko hapa chini.
Asante kwa wakati huu. Tukimalizia pale chini kuna chakula cha nyinyi wote kama wageni wetu. So tunaomba baada ya hapo msitoke, tuishie pamoja katika hicho chakula. Asanteni sana.
Asanteni kwa wakati huo ambao umeweza kupita. Tunashukuru neno la Mungu ambalo limepita mbele yetu na kila mmoja tumebarikiwa sana. Ni wakati wa kutupeleka mwili pale kaburini, na pia wale ambao walikuwa wanatubebea jeneza waje hapa. Wachungaji watakuwa mbele nao watawafuata nyuma, tukipewa wimbo nambari 1